Usipokuwa makini wewe na mtoto utakufa.
Alafu wewe niongee na wewe mara ngapi?
Nadhani nishakuridhisha unavyotaka. Kwa hiyo nigee changu niweze kuondoka.
Nikupatie chako? Yaani leo umepata wewe. Utamu umepata wewe. Iweje mimi nikupatie pesa? Na mimi sijapata raha yoyote hapa. Sijaenjoy, yani kifupi sijaenjoy.
Hebu acha utani wako basi. Si umenielewa? Usinifanye kama mpumbavu au mpuuzi. Mtoto wangu yule pale umemdhalilisha vya kutosha. Umeleta kwenye mijumba wakati wenzako wanapeleka kwenye nyumba nzuri kabisa. Sio kesi. Nigee changu niondoke mama.
Hela sina na mapenzi tumeshafanya. Alafu mimi ninachojua mwanaume haongi pesa. Tumefanya mapenzi, tumeridhishana, japo mimi sijaenjoy sana, ila ndo imeisha hiyo.
Ukisikia kitu mafanikio sio jambo rahisi kama unavyodhani. Ili ufanikiwe unatakiwa kupita njia nyingi ambazo ni ngumu sana. Usione watu barabarani wanaendesha magari. Usione watu wamejenga majumba mazuri kahisi kwamba labda ni kitu cha mchezo mchezo tu. Lazima ujitoe. Na shujaa wa kweli ni yule ambaye anaweza kuvuka mito, milima, mabonde na kila aina ya changamoto. Lazima kwanza uanze kupigana na nafsi yako, uweze kuishinda nafsi kwamba mimi nataka kuamua kufanya hiki kitu. Usipoweza kuishawishi nafsi, hautoweza kutoboa. Sawa?
Jinsi ulivyo na maneno unaoniambia ni vitu viwili tofauti. Hivi unawezaje? Unawezaje kuwatoa kafara watoto wadogo? Hawana hatia na hawajakukosea chochote. Hivi roho wewe unaitolea wapi? Kwa hiyo unataka kuniambia mafanikio yako yote haya ni roho za watoto wadogo? Ni damu za watoto ambao hawana hatia umezimwaga?
Sasa sikia. Hapa hauna njia nyingine zaidi ya kukubali.
Imeisha hiyo.
Naona unazidi kunipanda kichwani. Naomba hela yangu.
Sina sasa hela utanifanya nini?
Unasemaje wewe? Hivi unanichukuliaje mimi? Nimeuvua utu wangu mbele ya mwanangu, halafu hutaki kunipa hela yangu. Oya, nakuheshimu.
Hivi nini unafanya lakini wewe? Unachukua sasa simu yangu mimi nitaishije?
Sikize kwa makini. Usitengeneze bifu na mtu sehemu jua.
Anti, samahani. Ninachokwambia usipokuwa makini wewe na mtoto utakufa.
Wewe mtoto, kwa nini unaongea maneno makali kiasi hicho? Nani kakutuma?
Na mbona ni issue ndogo sana. Ni kitendo cha kuniletea tu watoto kwa ajili ya kutoa kafara. Issue yenyewe ni ndogo sana. Na alafu isitoshe ni issue ambayo ina faida sana. Kiasi cha kwamba mtoto mmoja anaweza kupata zaidi ya milioni 20. Nimekupa kazi ya watoto watano tu. Wewe unashindwa kweli kuweza kupata watoto watano? Mkasi, hebu acha kucheza na akili yangu. Unajua tayari umeshajua siri zangu. Kwa hiyo sitoweza kabisa kukubali kukuacha salama.
Lazima nitachukua sheria mikononi mwangu, nitafanya maamuzi magumu.
Vipi?
Usipende kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu. Utaingia kwenye hatima ya kifo.
Kwani wewe ni nani?
Sijatumwa na mtu, nimekuja kukulinda.
Kunisaidia? Kivipi? Mbona sijakuelewa?
Samahani tukuwa umeogopa sana. Kwa heri.
Beli, Beli, mbona unakuwa hivyo lakini eh? Nisikilize basi please, nakuomba. Beli, mimi nakupenda. Eh? Kwa nini unapenda kunihangaisha kiasi hicho? Unapenda kunizalisha mbele za watu. Kwa nini?
Alafu wewe niongee na wewe mara ngapi? Kumbuka mimi na wewe tuliuziana tu na sio kugandana kama unavyoniganda hivi unavyonifatafata. Nakumbuka mimi sikupendi na wala sikuhitaji. Kwa hiyo acha kunifatafata, sikupendi, sikuhitaji. Unasikia wewe?
Beli, nisikilize basi nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati naumia kwa ajili yako. Kuna wakati napambana kwa sababu yako. Afu unasema kwangu mimi umefuata pesa. Kwa nini pale nikikupa pesa kwa nini uzikatai? Eh? Afu leo unasema eti unihitaji kwangu mimi umefuata pesa tu. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Wewe ni mwanamke wa design gani? Eh?
Kazi uliopewa mbona mpaka sasa hivi hujatimiza?
Jamani, si nilishaambia kwamba usiku wa leo hiyo kazi itakuwa sawa.
Na usipofanya hivyo kutuletea yule mtoto, Tutakutoa hata wewe.
Mimi tena?
Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Mimi nakupenda mwenzio. Nisikize basi nikwambie kitu kimoja. Naomba basi unipe nafasi hata kidogo tu mamangu. Please nakuomba.
Hivi ambacho ukielewi ni nini? Nilishakwambia sikuhitaji, sikupendi. Unanielewa mpaka hapo? Alafu kingine, kila utakaponiona mimi sehemu yoyote, mahali popote, usinifuatilie. Niache kama nilivyo.
Mapenzi ni mwanzo wa furaha, upendo, tabasamu moyoni,
Beli.
nachozi ubeba majeraha
Eti aliniuzia. Sawa kweli uliniuzia, lakini mimi
mpenzi, penzi, sasa takupata wapi? Takupata wapi? Yeah. Oh, oh. Maua, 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 maua.
Mume wangu, nimekuita hapa nina mazungumzo na wewe. Kwanza samahani sana kukusumbua. Kuna jambo nahitaji kufahamu, maana jambo limekuwa linanichanganya sana. Kiufupi najikuta sielewi. Nikiangalia hali tuliyokuwa tunaishi zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Naomba uniambie unajishughulisha na biashara gani au kazi gani ambayo inakuingizia kipato? Maana ghafla tu nyumba nzuri, gari, yaani unanichanganya, sielewi.
Kwani wewe una shida gani hasa? Nakumbuka ile swali leo ni mara ya pili unaendelea kuniuliza. Hebu kabla sijaanza kukujibu chochote, naomba kwanza nikuulize wewe swali. Hivi nilishawahi kukunyima chochote? Unamaanisha kwamba kila kitu kipo sawa, kwamba kila kitu mimi nikifanya kwenye ufanisi wangu kama mwanaume kwenye hii nyumba, si ndio? Tafadhali simama kwenye nafasi yako, play part yako. Subiri mume wako amekuja, ameleta, maisha yanaendelea. Vitu vingine achana navyo, vitakugharimu Joyce.
Ninachokwambia, usipokuwa makini wewe na mtoto utakufa.
Wewe mtoto, kwa nini unaongea maneno makali kiasi hicho?
Makelechi. Makelechi. Vipi shoga yangu? Mbona upo kwenye dimbi la mawazo?
Basi babangu, basi inatosha. Mume wangu, kwani nimeshakukosea kosa gani? Eh? Maana sasa hivi umebadilika, ni tofauti na zamani. Mkeo unahitaji kujua, nimekuuliza swali ambayo unahitaji kujua, hata kama angeuliza mtu mwingine. Naomba unisamehe, najua nimekosea kukuuliza. Samahani sana.
Oh. Kwa haraka haraka nimekusoma kwamba haujafurahia sana mafanikio yangu. Labda ulitamani tuendelee na yale maisha ya kudhalilika mitaani, si ndio? Sasa sikia nikwambie, ukitafuta yasiyokuhusu utapata yasiyokuridhi. Sitaki tena uje kuniuliza hilo swali, utakuja kujuta.
Maana kama mimba bado kabisa siku za kujifungua. Au mume anakusumbua wewe?
Hamna, ni mambo tu ya kawaida.
Ah, sawa shoga yangu, maana umekataa kuniambia. Vipi, humu ndani kuna chochote kitu ulichopika chakula? Maana hapo unavyoniona nina njaa hatari. Au mume hajakuachia hela ya kula?
Ni bora ingekuwa mume. Ila usijali, achana naye.
Au mume kakuacha mikono mikavu? Yaani namaanisha hajakuachia chochote?
Anko, mbona mwanamke anakudhalilisha? Achana naye.
Sawa anko, lakini mpaka nang'ang'ania kwake, mimi nampenda.
Kwani mapenzi ni nini?
Mapenzi ni duara ambayo yoyote yule anaweza akazunguka na akampata yule mwenye hisia na akili timamu ambazo zimemjaa kwenye kichwa chake. Kwa hiyo usije ukaniona ni mpumbavu, mimi nampenda.
Anko, ukitaka uwe salama, achana naye.
Penzi ni mwanzo wa furaha, upendo tabasamu moyoni.
Siwezi kuachana naye, amejaa kwenye moyo wangu.
Bora hivi utaumia.
Nitaumia tena?
Ndiyo anko.
Sawa, ila nitajaribu.
Penzi ni mwanzo wa furaha, upendo tabasamu moyoni. Nachozi hubeba majeraha ya damu inayovuja kwa ndani. Mpenzi.
Wewe sio maskini na bado hujachelewa, ila nahitajika utumie akili. Milioni 30 kwa uwanjani. Hebu chukua maamuzi ya haraka kwanza.
Tambua kitu kimoja. Iko kitu siwezi kukifanya. Yule ni mtoto wangu, ni damu yangu, sijamwokota mtaani.
Jimmy, mimi sio wewe. Huwa natumia sana kichwa changu kwa ajili ya kuitafuta pesa, sio nguvu. Siwezi kuacha pesa nyingi kama hiyo kwa ajili ya kifaranga ambacho hata mama akina. Kufeli katika maisha yako kunasababishwa mwenyewe na kufaulu katika maisha yako kunasababishwa mwenyewe. Hebu faulu basi.
Wacha niwe maskini, wacha niwe mwokota makopo, wacha niwe chizi, lakini ile ni damu yangu, siwezi kuitoa kafara, siwezi kumuua mtoto wangu angali sijui Mungu kamwandikia nini miaka ya baadaye. Hivi unavyofikiria kwamba nikija kuitoa nafsi yake, hiyo milioni 30 inaweza kumrudisha mwanangu?
Ungejua usingenisogelea, maana naenda kumchukua mtoto wako aliyeko tumboni. Ukila tu huyu miogo, lazima mtoto aje kwangu.
Unajua umemshtua.
Shoga yangu, hujanizoea tu. Nimekaa nyumbani nimekula nimeshiba. Nikasema ukila mkumbuke na rafiki yako. Kwa nikakukumbuka na wewe, nikaona nikuchukulie miogo nikuletee, maana najua na hilo tumbo kutoka hapa mpaka kwenda kununua miogo sio kweli. Ndio maana nimeona nikuletee japo miogo.
Jamani, asante shoga yangu. Ulijuaje? Maana hapa shemeji yako kaondoka tu hajaninunulia hata vitafuno.
Mwanangu, inaweza ikanisaidia nini katika maisha yangu ambayo nikadumu nayo, nikamtoa mwanangu ambao sitokuja kumuona tena. Pili ni damu yangu ambayo ndo niliyobakia nayo. Ile ndiyo damu yangu, kile ndo kizazi changu. Hivi unavyofikiria kwamba nikaja kukitoa miaka ijayo nani atanisaidia mimi?
Kweli maskini maskini tu. Yaani hata utumie nguvu gani kumuinua kumpeleka sehemu hapo panapohitajika ishi kama mwanadamu mwingine, hawezi. Hii nafasi ilikuja kwako ni kama bahati, haiwezi kujitokea tena. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Si umeniona mimi? Si umeniona mimi?
Nasubiri yule mama kijacho ajifungue tu, uone matusi yangu nitakavyobadilisha magari na nyumba mpya.
Nikupe pole, hiyo ni akili yako, sio akili yangu. Siku zote akili ya mpuuzi na mjinga hanawaza leo, hawazi kesho.
Mimi sio Mungu, ila kauli moja tu ya kwangu mimi ishike. Mimi niko radhi nimwage damu hata watu 30 40 ili maisha yangu yasonge na nienjoy maisha, lakini sio kuendelea kuishi maskini kama hivyo navyotaka.
Usiwaze udugu wangu.
Asante jamani. Ila shoga yangu siku nyingine ujage na taarifa. Utakuja kuniua na presha na hii hali yangu jamani.
Usiwaze shoga yangu, wewe nenda ndani kale hiyo miogo, ila ukiwa na chochote usite kuniambia, maana mimi ndio udugu wako. Hapa ngoja kwanza niende nyumbani nikaoshe vyombo, baadaye nitakuja.
Anti, sina miogo. Ukila utakufa na mtoto wako.
We mtoto, umerudi tena?
Saizi ni saa 7, hatujala, hatujaweka kitu chochote mdomoni. Alafu nakuona upo upo tu. Eh?
Mama Nyangeta, mama. Najua hatujara, lakini sio nyinyi tu hamjara, ni wote hatujara. Aya, tofauti na kula usiku, mimi mwenyewe unajua sikula. Si unajua mama, mimi siwezi kulala bila kula. Lakini mke wangu, vitu vingine ni vidogo vidogo, tuvumiliane mama.
Pole sana anti, najua utaniogopa. Nimekuja kukusaidia. Dunia ina mambo mengi sana. Binadamu sio wazuri hata kidogo. Anti, usiniogope. Mimi nimekuja kukuokoa.
Sasa unategemea tukijaza majirani wote wajue kwamba sisi nyumbani tunalala na njaa, hii itakuwaje mke wangu? Yaani mimi hapa nawaza tu niende popote nikajitafutie chochote, labda nitapata hata hela ninunue maandazi au huyu mtoto mkorogee hata uji mama anywe. Kumbuka hata kwenye ndoa mama, uriapa nitamvumilia huyu kwa shida na raha, si nitampa hiki. Aya, sasa Mungu katubariki katupa mtoto Nyangeta huyu hapa anategemea kuanza shule. Sasa tutakapokuwa tunagombana kila siku kuhusu chakula mama, kwani mke wangu kuwa na huruma basi.
Wewe mwanaume una akili kweli wewe? Yaani pale kwenye ndoa ilikuwa ni tabasamu tu kuwafurahisha watu. Lakini sio mpaka nishinde na njaa na mtoto eti. Hivi unanichukuliaje wewe? Yaani maana yake umenizalisha nishinde njaa, nilale njaa. Tafuta hela, tunachotaka ni kula. Hakuna mwanamke anaweza kuvumilia njaa. Eh? Umenioa nije niteseke hapa, umenioa nije mfanye nini? Au nimekuja kuuza sura hapa? Mimi shida yangu nataka hela, nile nishibe pamoja na mwanangu.
Dada, naomba unipatie 20,000 na shida nayo.
Mdogo wangu, na hii hali mimi hela naipata wapi? Ukizingatia shemeji yako kaondoka asubuhi hapa hajaniachia hata 100.
Dada, mbona unapenda kumbebesha mzigo shemeji ambao hata umuhusu? Shemeji kila siku anaondoka hapa, anaacha laki 50,000, laki 50,000. Leo mimi mdogo wako nakuomba 20,000 na nyima kweli dadangu?
Hivi unafikiria hiyo hela ningekuwa nayo ningekunyima mdogo wangu? Sina.
Okay. Najua unaninyima, ila unajua fika kabisa kama kichwani kwangu kuna siri kubwa sana ipo juu yako. Hivyo basi, ukishindwa kunipatia hiyo shilingi 20,000, naenda kumwambia shemeji kuwa hiyo mimba si ya kwake.
Lini ukawa umechanganya tena mavazi Simba na Yanga, Azam, si ulimbwende? Kuna shida gani bibi?
Nataka nisikilize kwa makini. Nimeranda mote sijakuona, lakini kwa vizuri kukutana hapa. Sasa nataka nisikilize, nataka nikukabidhi mkoba mwanangu.
Ai? Yaani bibi kweli. Yaani nimetoka kule nyumbani mama Nyangeta amenivuruga, nafika tena hapa nakutana na wewe unaniambia unipe mikoba. Mimi mikoba hiyo mimi siitaki nyoko. Mimi nachotaka labda kikoba ni ili nikapapatue familia yangu, nijenge genge, nihudumie familia yangu, nisomeshe mwanangu. Sasa unaponikabidhi mikoba bibi, mimi naifanyia kazi gani mama? Eh? Yaani bora hata ungetimiza ndoto zangu ambazo nilikuwa nazo utotoni. Utotoni mimi nilikuwa nataka niwe mbunge kama kina Baba Levo, au niwe kupe au chawa kama kina H Baba na Mwijaku. Lakini tena wewe unaniambia unilishishe mimi uchawi, niupeleke wapi bibi?
Sele, naomba unisikilize kwa makini. Ukijaribu kutoa hiyo siri, ama zangu ama zako, ufe wewe nife mimi.
Unanitisha sio? Sasa naenda kumwambia.
Wesele,
Tena nakuomba unisikilize. Mkoba si la pa kuupeleka pengine, ni kukukabidhi wewe tu, sawa? Na kama utokubali nilivyoamua kwenye kichwa changu, nitampa mwanao.
Hey! Yesu! Yaani mwanangu tena umpe mambo ya mikoba mikoba yule mama. Kweli bibi, yule bado mtoto mdogo mkabidhi tena vitu vizito kama vile mama. Ah, basi naomba unipe muda sasa nikafikirie.
Nitakarisisha mie, wewe huwezi nzuia tena, nikisema ni hilo hilo, wala sirudi nyuma.
Ah, sawa.
Mie kwa heri.
Ai! Alhamdulillah, angeniua yule. Ah! Eti nikafikirie. Mie siwezi kufikiria, sifikiri chochote mie. Hivi kale kabibi kweli kanazani mimi siwezi kuwa kama Kenyeti kanavyojizungumzisha si kinini kule kikwao. Hapa lugha zote zipo, sifikiri chochote na yani siwezi kufanya chochote. Huo uchawi mimi sitaki. Moyo, moyo, mbona unaniuma sana moyo wangu. Mo. Hey! Unasikia? Sasa mbona kichwa changu tena bibi? Ni jamaa kweli huyu bibi huyu. Jamani. Kuna nini jamani? Basi mngemwekea hata mwili sasa nikajua ni pacha wangu. Ndo kichwa kweli.
Eh?
Njoo, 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 njoo. Fanya haraka. Wewe, ni nguo gani ile umevalia? Eh? Baby, sogea, sogea. Geuka. Ah, inama kama unaweza. Eh? Inama. Mtazame sura yake kwanza. Wewe nitakuja nikuvuruge humu ndani wewe. Hii nyumba utaiona chungu.
Anti, unapenda kumtesa mama mwenye mimba. Amekuja kukupa onyo, ukijaribu tena wana ucha wako nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya fio kwa Mungu.
Katoto kadogo kama wewe, umenijuaje kama mimi ni mchawi na unaongeaje maneno makubwa kama hayo?
Oh, saa ngoja nikuonyeshe.
Nitakuja nikuvurushe na virago vyako huko. Kakako atakuokotea kule nje. Wewe, kwanza toka. Toka. Toka, nenda huko. Na ukabadilishe hizo nguo. Mshenzi mkubwa wewe, mbwa wewe. Nyao. Wewe.
Maua, hey.
Wewe tena.
Upendo, tabasamu moyoni.
Beli mpenzi wangu, nimekuja tu mara moja. Uliniambia unataka pesa, kwa hiyo nimekuletea mamangu.
Umeniletea hela?
Mm.
Sawa. Asante.
Sawa. Ah, Beli. Unaenda wapi sasa? Mimi nimekuletea pesa mbele tuzungumze. Tujue sasa tunayafanyaje. Eh? Si uliniambia mimi nikikuletea pesa basi unaweza kunikubali na kunipenda. Nimekuletea hiyo hapo, nimepambana, nimepata hiyo hapo, nimekuletea mamangu.
Umeniletea pesa sijakuomba. Umezileta mwenyewe, umehesabu kutoka kwa kwangu, umezileta hapa kwetu. Sijakwambia uniletee pesa. Pesa umenipa na sikupi. Alafu kitu kingine, mara ngapi nikwambie wewe baba kwamba sikutaki, sikupendi? Eh? Kwani mwanamke mtaoni mimi tu? Au umeniona mimi tu? Unaponiona hivi, unavyoniangalia ni kwa haraka haraka tu ukinitazama, mimi ni 20,000.
Kwa nini mmemchukua mwanangu nyoka? Eh? Yaani mtoto wangu mnamchukua pasipo hata makubaliano na mimi. Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Mnajichukulia maamuzi mama. Eh? Nataka mwanangu. Yaani kwa nini mtoto wangu mchukue bado nampenda? Nimekuja kwako niende huko kwa bibi na yeye bibi nikaongee naye anipe majibu sahihi. Mimi nataka mwanangu, sitaki mazungumzo yoyote. Vinginevyo huwatema mura. Yaani tutakatana hata mapanga huu mwaka.
Bibi yako alisema tukukabidhi we mkoba, na ukikataa wewe basi tumkabidhi mwanao, lakini kupotea kwa huyo mwanao mimi sihusiki na chochote.
Ni 20,000 vichenchi chenchi. Leta 200,000, 300,000. Yaani hapo nitakufikiria fikiria, lakini sio kuniletea takataka kama hizi eti hao nimekuletea hela.
Sawa, hadhi yako sio 20 wala 30, ni 200,000. Lakini nawe nifikirie basi hiyo na mimi nipata kwa njia gani? Nimepata kwa njia ngumu mama yangu. Yote kwa sababu tu nikuridhishe wewe. Beli, toka siku ya kwanza naonja utamu wako. Kuanzia pale mimi sijataka kabisa kukuacha. Alafu leo hii unaniambia tena unihitaji. Leo hii unasema mimi king'ang'anizi. Sawa, king'ang'anizi nakupenda kwa dhati. Naomba basi unielewe wewe mtoto. Kwani unanifanyia hivyo lakini? Eh? Wewe ni mwanamke wa design gani?
Alafu wache dharau ndogo ndogo. Siku nyingine ukitaka kuja hapa njoo na pesa kueleweka. Usiniletee pesa hii ya watoto kwamba kanunue pipi. Unanielewa?
Mapenzi ni mwanzo wa furaha, upendo tabasamu moyoni, nachozi hubeba majeraha ya damu inayovuja kwa ndani. Mpenzi, penzi, santa kupata wapi? Takupata wapi? Yeah. Oh, oh. Maua, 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 maua. Ooh.
Labda ukamuulize bibi yako.
Eh? Yaani mtoto wangu hamjamchukua alafu amepotea nyumbani. Wewe, yaani mama nisikilize kwa makini. Natoa mguu wangu hapa. Naenda kwa huyo mama tukamalizane. Atakuja awape majibu kama ni nyinyi mmemchukua mlete chap chap kabla sijabadilisha maamuzi nyoko. Ara, achi?
Pasco, Pasco, samahani. Hujanunua mwanangu jamani.
Mwanao? Sijamuona.
Jamani. Mwanangu jamani kaenda wapi jamani? Mwanangu mimi jamani ameenda wapi mwanangu jamani eh? Nimemwacha tu pale mara moja jamani. Mtoto hayupo.
Halo Blaza Mkasi. Lile dili lishakamilika na yule mtoto yupo mikononi mwangu, yuko mikono salama. Ninachohitaji ni pesa tu sasa. Sawa Blaza Mkasi. Sawa sawa sawa.
Mume wangu, mbona kila nikikuuliza unijibu? Ni kwa nini umemfukuza yule dada?
Unataka kujua ni kwa nini nimemfukuza, sio? Ah, shalala. Nimemfukuza kwa sababu hana vigezo vya kuendelea kufanya kazi kwenye hii nyumba.
Vigezo? Ni vigezo gani unavyovizungumzia wewe? Ikiwa humu ndani alikuwa anasafisha vizuri, anafanya kazi zake kwa wakati. Haya, kuna vigezo gani vingine tofauti na kufanya usafi, kupika?
Ina maana ile pesa ya kliniki umeenda kumpa yule mwanamke. Mara ngapi nimekwambia yule mwanamke hakupendi? Achana naye utakufa.
Alafu sikiliza nikwambie Amina. Umeshasikia? Wewe bado ni mtoto mdogo. Tena ni mdogo kabisa, hujui nini maana ya mapenzi. Sina nyelewe. Alafu nishakuona wewe bora tungekaa na yule pacha yangu kuliko kukaa na mimi. Yaani mimi na wewe hatuwezani. Sawa ni mtoto wa maajabu, lakini kwa nini unafuatilia mambo yangu? Kama kweli ulikuwa unanipenda mimi mjomba wako, basi ungenisaidia niwe na yule mwanamke. Lakini wewe kila siku una kazi yako kuzungumza mjomba, achana na yule. Wewe, mimi sitojali ni wa maajabu, sitojali ni nini. Mimi nitakuja kupiga makofi juu wewe.
Kumbuka shangazi ana mimba, umsaidie. Hela yake ameichukua umeenda kumpa mwanamke mwingine.
Mimi najua hizo ndo kazi zake.
Sawa. Kwako wewe unahisi kwamba anafanya kazi zake vizuri, anafanya usafi, anapika chakula, anafanyaje? Lakini mimi kama mimi nilimpa masharti yangu.
Masharti ambayo ameshindwa kuyatekeleza, amefanya kile ambacho anahitaji yeye. Sikia nikwambie kitu mke wangu. Unajua mimi napenda sana kufanya kazi na mtu ambaye ni msikivu alafu ni muelewa. Sasa kama mtu nampangia masharti yangu mimi anashindwa kuyatekeleza alafu anafanya vile ambavyo yeye anahitaji, mimi namsaidiaje? Mimi namsaidiaje? Huyo mimi kwangu ni wa kazi gani? I can't.
Lakini kiufupi mimi huu sijapenda. Na kuhusu huyu mwanamke uliyemleta humu ndani, sihitaji kwa kweli. Yaani simtaki.
Naona nazi nataka kushindana na jiwe sasa. Acha tuone.
Sawa, hata kama mimi nimeenda kumpa, nimempa mwanamke mwingine, wewe inakuhusu nini? Mimi yule nishamwambia aende kwao, simpendi. Amina, wewe na yule shangazi yako wote nitawatoa pale nyumbani. Sitaki kuwaona, nitawatoa kwa sababu nishaona kabisa mnaniingilia. Afu yule ndo anasababisha kabisa yule mwanamke mimi asinipende. Eh? Yeye anaendelea kung'ang'ania. Mimi nishamwambia kabisa, Zuu, mimi sikupendi, sikuhitaji, toka kwangu. Atoke na kitumbo chake. Lakini unang'ang'ania mimi nizidi kuwa naye, kwa nini?
Huo ni upumbavu mjomba.
Sawa, mimi ni mpumbavu. Si umeamua kunitukana? Mimi si mpumbavu. Sawa, niache niwe mpumbavu, wewe mjanja. Yaani mpaka najuta kwa nini dada ameamua kuniachia mtoto kama huyu jamani. Nimevurugwa huko huko tena unakuja kunivuruga. Ndio nini sasa hivi Amina? Amina, sitaki kuniingilie bwana maisha yangu. Kama wewe ni mtoto wa maajabu, ni mtoto wa maajabu huko, sio kwangu mimi.
Wewe ni tapeli eh? Kwa hiyo kwa akili yako timamu unadhani unaweza kunitapeli mtu kama mimi? Unaniletea maiti mimi?
Maiti? Yaani inawezekana vipi ifike maiti wakati mtoto aliletwa mzima? Inawezekana vipi?
Wewe ulipolala wewe jana, mimi nilishaamka kitambo sana. Wewe bado mdogo sana kwangu. Umeniletea mtoto ambaye amefariki. Nani alikwambia kwamba mimi nanunua watoto ambao wamekufa? Na ilikuwaje mpaka akafa yule mtoto?
Bosi, yule mtoto alikuwa anapiga kelele sana. Nikaamua nimzibe pua na mdomo ili asinisumbue. Mwisho wa siku nikamtia kwenye kiroba, mzigo ndio umefika kwako.
Kwa hiyo kaamua mtie kwenye mifuko, si ndio? Wewe una akili kweli? Wewe tumia akili. Yule mtoto amefariki sasa. Kwa hiyo chukua maiti yako nenda kazike, alafu niletee mtoto aliyekuwa mzima. Sijawahi kununua mtoto aliyekufa.
Nakuja kukusaidia. Leo utaongea. Binadamu sio wazuri. Rafiki yako ndo alikufanyia haya. Usimwamini yeyote kwenye hii dunia. Usijali mama, nimekuja kukusaidia.
Asante mwanangu kwa kunisaidia.
Nimeomba kukusaidia watu.
Usinichezee akili dogo. Sawa? Usicheze kabisa na akili yangu. Alafu aliyekuunganisha hii issue ni Mkasi. Mbona Mkasi sio mzembe kama wewe? Sasa sikia. Nakupa onyo. Nakupa onyo. Ole wako nije kusikia umeongea sehemu yoyote kwamba mimi nafanya hizi kazi. Nakuua. Nakuua. Tena kuua kifo kibaya sana. Ibaki kwa siri yako wewe kama wewe.
Sasa hiyo maiti mimi naipeleka wapi?
Unauliza mimi ujinga huo? Mimi ndo nilomleta hiyo maiti? Jiulize mwenyewe, alafu wewe ndo utajua wapi unaipeleka hiyo maiti. Mimi hapa nahitaji watoto waliokuwa wazima, wana hema, wana roho zao. Toka na maiti yako.
Maua, hey. Mapenzi ni mwanzo wa furaha, upendo, tabasamu moyoni, nachozi hubeba majeraha ya damu inayovuja kwa ndani. Mpenzi, penzi, santa kupata wapi?